Serikali ya awamu ya tano imeamua kwa dhati kuboresha sekta ya ardhi, na maboresho haya yanahama kutoka mfumo wa kutumia uandishi na utunzaji wa kumbukumbu kwenye mafaili kwenda kuhamia kwenye digitali. Tumesema muda mrefu sana matatizo na migogoro mbalimbali ya ardhi kwa ardhi za mjini na baadaye kwa vijijini. Kwa sasa wameanza ardhi za mjini, tumeanza na ardhi za mjini. Kama mlivyojionea hapa, tumeshajenga kituo cha kutunza kumbukumbu za ardhi Tanzania nzima. Hapa ndipo tutatunza data zote za ardhi, lakini pia hiki ndio kituo unganishi cha taarifa zote, taarifa zinazotoka kwenye idara ya mipango miji, upimaji, usajili ardhi, uthamini na taarifa nyingine zote za ardhi zitaingia kwenye mtandao. Hii ndio kazi inafanya. Tumeamua serikali ya tano kukomesha kabisa udhalilishaji, wizi na udhalimu wote kwenye ardhi kwa kuweka taarifa zote kwenye mtandao. Hii ni kazi imeanza na leo tumeshuhudia wote kwa pamoja kwamba kazi inaendelea vizuri. Lengo letu ni kupunguza urasimu na kuongeza ufanisi katika utoaji wa huduma. Mfumo huu sasa tutakuwa na uwezo wa kutoa hati kwa siku moja na isizidi siku 7, kwa sababu tunataka tufanye kama benki. Mtu akija na karatasi zake zilizotimia, amepata allocation kiwanja, amepimiwa, amelipia na kila kitu na picha zake, kazi yetu itakuwa ni kulinganisha tu na taarifa zilizopo kwenye mtandao kama kiwanja kipo, alafu tunaskani taarifa zake, makaratasi yake tunamrudishia, sisi tunabaki nazo kwenye mtandao. Na baada ya hapo sasa tunataka tuanze kutoa hati ambazo hazitakuwa na majarada wala hazitakuwa na mfumo wa makaratasi kama mlivyoona. Hati ya namna hii itakuwa na kurasa moja. Leo kila mtu mwenye hati, kwa sababu tutamskani mtu kwenye kompyuta, kila mtu mwenye hati tutamtambua. Kwa hiyo kila mtu mwenye hati Tanzania atalipa kodi, kwa sababu mfumo huu utakuwa na uwezo wa kumkumbusha kila mtu mwenye hati tarehe ya kulipa kodi, na itakuwa inakukumbusha wewe na kukuhakikisha kwamba ni lini unatakiwa kulipa kodi, na kama hujalipa kodi utalipa pamoja na penalti. Hamna tarehe. Sasa mimi nawapeni tarehe, waambieni hao contractors tarehe 1 mwezi wa 6 lazima mfumo huu uanze kufanya kazi, hati mpya ianze kutolewa, na wale wenye hati za zamani tuanze kuzibadilisha, na scanning ya mahati yote huo umekamilika, scanning ya taarifa zote za upimaji na mipango miji na watu wa valuation na commissioner yote umekamilika. Naweza nikawachia nyinyi sasa ratiba yenu ya kufanya kazi, lakini mimi nimeweka lengo.